Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Haki ya mtoto katika kumwombea dua au katika dua ya mzazi wake baada ya kuzaliwa. Katika jambo ambalo kwamba Uislamu la tofautiana na dini nyingine ni kuwa yule mtoto wakati tunapompata ndio amekuja sasa hivi ndio ameingia duniani, kuna jukumu la wewe mzazi kumwombea dua yule mtoto, sio kupigwa makofi, sio kupigwa vigelegele, sio kupigwa nderemo. La, mwanzo ni dua, muombe dua yule mtoto. Ni jukumu lako wewe mzazi. Yapendeza na ni uzuri katika saa kama hii ambao kwamba ni muhimu sana kwa huyu mtoto, saa ya kwanza kuja duniani, tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhikri, kumtaja na kushukuru kwa ile neema alotupa ya huyu mtoto mpya ambaye amezaliwa muda kama hunu, na kumhifadhia maisha ya mama huyu mtoto na kuwa mama amezaa salama. Lakini hata ikiwa mama hakuzaliwa salama, na hatuangalii yule mtoto amezaliwa mzima au amezaliwa nusu au amekamilika au hakukamilika, ni haki ya madamu ashazaliwa. Kitu cha kwanza kinacholazimu kwa mzazi baada ya kuhakikisha tu mtoto ameshazaliwa, kabla kujua amezaliwa yuko vipi, ni mume ni mke, yuko kamili, ana upungufu, yatakiwa mtoto mzazi aombe dua ya kumwombea yule mtoto. Na ni uzuri tumwombee dua ile ambayo kwamba aloiomba mamake Maryam wakati alipozaliwa Maryam, akaiomba dua kama hiyo, na sisi tumwombee, kwa sababu ni dua ambayo kwamba imekusanya jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu anapokuja duniani. Na Maryam alipozaliwa mamake, Mwenyezi Mungu atuelezea kwa ulimi wa mamake, kutuambia falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika, mimi ya Rabbi namlinda huyu mtoto, namprotect huyu mtoto kwako wewe, wa dhurriyataha, yeye na kizazi kitakaozaliwa na yeye. Namlinda na kitu gani? Minashaitani rajim, kutokamana na huyo shaitani rajim. Kitu cha kwanza yatakiwa sio useme haya amekuja simba wa nyumba, amekuja sijui mama wa familia. Ya Rabbi, kwa kitu cha kwanza waijua hii aya sawa, wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim, well and good, ni vizuri sana. Huijui dua kama hini, sema ya Rabbi, na kushukuru wewe ndio unastahiki kushukuriwa, na nakuomba ya Rabbi umlinde mtoto huyu, namlinda kwako wewe na shari ya shetani na shari ya nafsi na shari ya dunia na kila machafu na mabaya. Ya Rabbi, nakuomba mtoto kama huyu awe ni ufunguo wa kheri kwa familia nzima na kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awe ni kufuli ya shari kwa familia ya mtoto kama huyu na kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuja kwake kuwa ndio ufunguzi wa kila mazuri, kuja kwake ndio kuondoka kila mabaya. Muombee dua. Al-Imam Ibn Kathir asema katika kuifasiri aya kama hii, ni asema mimi awadtuha billah, na nimemlinda huyu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min sharri shaitan, na shari ya shaitani, na sikumlinda yeye tu huyu mtoto, wa awadtu dhurriyataha, kadhalika na walinda vizazi vyake, yani huyu Maryam na kila kitakachozaliwa na Maryam, na kila kitakachozaliwa na kilozaliwa na Maryam. Wa huwa waladuha Isa, Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Na alipoomba mraatu Imrana, mamake Maryam, dua kama hii ni Mwenyezi Mungu, fastajaba Allahu laha dhalika, Mungu akamuitikia dua yake. Kwa hiyo na wewe ukimuomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu naye atakuitikia dua yako. Na haswa ulimwengu tulionao, haswa wakati tulionao, twahitaji zaidi watoto waombewe, Mwenyezi Mungu awalinde na janga hili la LGBTQ, na janga hili la corruption, na janga la ufisadi, na janga la uharibifu, na janga kila machafu yamekithiri hivi sasa. Na machafu haya mlengwa ni watoto wadogo. Kisha umuombe Allahumma ambithu nabatan hasana, e Mola mkuze makuzi yaliokuwa mazuri. Yani wamuomba Mwenyezi Mungu amjalie huyu mtoto akikulia akulie makuzi yaliokuwa mazuri sana. Allahumma ambithu nabatan hasana, maana yake ij'al lahu shiklan malihan, mjalie awe na personality, awe na uzuri, awe na haiba, utisho. Na hii ndio utapata katika ile ishara katika aya, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana. Kwa hiyo ni kipindi muhimu sana kwa wazazi, wakati tu wanapopewa ripoti ya kuwa kwa mtoto ashazaliwa, kitu cha kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kumshukuru kumhimidi, baada ya kumhimidi kumuomba Mwenyezi Mungu, kumnyenyekea ili amhifadhi huyu mtoto. Angalia utapata wapi kanuni, sharia, dini iliyoweza kuangalia haki ya mtoto kama dini ya Kiislamu. Kuna hadithi aliyopokea Abdullah bin Dukain kwamba yeye amemsikia Kathir bin Ubaid asema alikuwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wa ardhaha, kukizaliwa mtoto katika familia yao, yeye hakuzaa, lakini kunapozaliwa mtoto yoyote katika familia yao, la tasal ghulaman au jariya, yeye mwanzo huwa haulizi ni mtoto wa kiume au ni wa kike, bali alikuwa akisema khuluqan sawiya, yani Mungu amjalie kijana mwenye umbile lilokuwa zuri, au khuluqun sawiya, asema viumbe ni sawa sawa, yani mume mke, au kwa maana ya kuuliza ameshazaliwa, amsaliwe vizuri, akiambiwa ndio, alikuwa akisema alhamdulillahi rabbil alamin, kisha akisema ni furaha gani katika familia kwa kuzaliwa mtoto mwenye kupendekeza na mtoto mwenye maono, mwenye face, mwenye personality yenye kung'ara, yenye kuvutia. Wa harakati yadaihi wa rijlaihi allati tamla'u nufusu surura, akawa yani yuatezesha mikono na miguu kuonesha vipi amefurahia kuzaliwa mtoto. Na ni kawaida, ni furaha mnaposikia sauti kijana kimezaliwa, nya nya, kinalia, kimetoka chalia, ye mtoto yualia, nyinyi furaha huko, huyo ndiye ameshazaliwa. Wallahi hakuna kitu kitamu au sauti tamu ambao kwamba yampumbaza mama kama kusikia na baba kama kusikia sauti ya mtoto akilia pale amezaliwa tu.
Kile kilio cha kwanza cha yule mtoto ambaye kwamba aanza kuzaliwa, wallahi ni kilio tamu sana kwa wazazi wake. Mama yuwafurahi, anakumbatia, yuwasikia raha kusikia kilio kama kile, na baba huwa akitamani, akisubiri kwa hamu sana kilio kama kile. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu amhifadhi yule mtoto, bado mzazi ana jukumu la kumadhinia yule mtoto. Mtoto akizaliwa hakutakiwi prosesi yoyote mwanzo izungumzwe, maelezo yoyote, discussion yoyote mwanzo, baada ya tukisha kumpokea ule mtoto. Na hii yapendekeza sana hasa zile nchi ambazo kwamba si za Kiislamu, wafanye namna yoyote itakaowezekana yule mtoto baada ya kuzaliwa tu immediately aadhiniwe yule mtoto, asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Na kuadhiniwa ni uzuri, aadhiniwe upande wa sikio la kulia na akimiwe sikio la kushoto. Na hii adhani ya mtoto haihusiani mwanamume wala mwanamke, ni yule aliyoko. Yoyote aliyoko, maadamu ajua kuadhini ni muhimu. Katika makosa yafanyikao utakuta pengine hakuna mwanamume hospitali, walioko ni wanawake. Apigiwe simu mwanamume, njoo umwadhinie. Mwadhinie wewe mwanamke. Adhani ya mtoto haihusiani mwanamume ni mwanamke, ni aliyoko amwadhinie, kwa sababu lengo ni kufikisha yale maneno. Na huku kumwadhinia ni katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba yeye alimwadhinia Sayyidina al-Hasan wakati alipozaliwa. Kadhalika asimulia Ibn Abbas radhiallahu anhuma kumpokea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume aliadhini kumwadhinia kwenye sikio la Sayyidina al-Hasan, mtoto wa Sayyidina Ali bin Abi Talib, mtoto wa Sayyidatina Fatima Az-Zahra, siku alipozaliwa, na akakimu kwenye sikio la kushoto. Na baadhi ya riwaya zimekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikisoma Qul huwallahu ahad katika kumsomea yule mtoto wakati waadhiniwe, ili ajue kwamba kitu cha kwanza ni Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na saa ingine henda mtu akashangaa na akauliza, ni kwa nini aadhiniwe mtoto wakati kama hunu na yeye ni mdogo sana, ni mwanzo wa kuja, hata hayasikii, hata haelewi, hata hatambui. Lakini kitiba na imethibiti kiresearch kwamba ni kinyume. Wajua watoto wanasikia kutushinda sisi. Wao mtoto kila akiwa mdogo yusikia 100%, hata ile sauti kama inavyochukuliwa. Umeona hii microphone, nyinyi mwaweza kuzungumza siri, mimi sisikie, lakini microphone ikashika, maanake iko very sensor. Sasa na wale watoto wako very sensitive kwa kusikia, wanasikia sana. Tutahadhari tukiwa karibu na watoto wadogo kuzungumza siri ya maneno ambayo kwamba ni mabaya, watoto wanayasikia. Bal imethibiti kwamba mtoto yuwasikia bado yuko kwenye tumbo la mamake. Na haya maelezo mimi mwenyewe, mmoja katika watoto wangu, tulikuwa jirani, kuna baadhi ya hayawani. Yule mtoto alikuwa ni mdogo, akilia kuzaliwa, yule mtoto mdogo bado mdogo, yualia sauti ya wale hayawani waliokuwa jirani, kumbe alikisikia kwenye tumbo la mamake saa zote. Wale watoto ambao kwamba mama wamezoea.
Mamama wamezoea kusoma Qur'ani au kusikiliza Qur'ani, imethibiti na tumeifanyia tajriba, yule mtoto hapumziki ila wakati akiwashiwa ile sura mamake alikuwa akisikiliza. Tena cha ajabu zaidi, Qur'ani ni Qur'ani, hakuna Suratul Kahfi ikisomwa na mimi itakuwa ni Suratul Kahfi, ikisomwa na mwingine haitokuwa Suratul Kahfi, la. Lakini ukimwekea msomaji mwingine, wewe umezoea kumwekea Muhammad Siddiq al-Minshawi, ukaja kumwekea msomaji mwingine, utamwona bado kama bado hajaifahamu. Lakini ukimwekea Muhammad Siddiq al-Minshawi, yule mtoto yatulia kimya. Subhanallah. Yeye alikiisikia wakati wa tumboni kwa mamake akitulia. Utakuta mtoto zingine mama akwambia, hebu shika angalia mtoto anavyopiga. Msikilize, wewe acha hapo hapo mkono, wewe umeshika mkono, akifungua simu yake akaweka Qur'ani, utasikia ule mpigo anza kupotea, upotea, upotea, mara ashatulia yule mtoto, yusikilize ile Qur'ani. Basi yule mtoto utasikia analia tena. Subhanallah, cha ajabu, ile ile time uliozoea wewe mama kuwa ni time yako wapumzika wasikiliza Qur'ani, ndio time ile ile yeye uko tumboni kwa mama, time ile ile akitoka tumboni kwa mama, time ile ile atapiga kelele, atapiga kelele mpaka muwashie Qur'ani. Ukisha kumwashia Qur'ani utamwona ametulia. Subhana al-Malik al-Quddus, Subhana al-Khaliq, Subhana ar-Raziq. Hebu na wewe mama mwenye mimba na kuelezea, na hakuna kitu ambacho kwamba ni kizuri katika kumtuliza mtoto kama Qur'ani. Tahadhari mama mwenye mimba na mahala pa midundo midundo, na mahala pa miziki miziki, na mahala pa nyimbo nyimbo, na mahala pa vipindi vipindi. Yule mtoto itakuwa hatulii mpaka umweke kwenye vipindi. Avoid mambo ya kukaa kusikiliza vipindi, mambo ya kukaa ukiwa na mimba. Jaribu wewe mama ndio utaanza kuanzia wakati mtoto uko tumboni kuweza kumpa huyu mtoto mwelekeo aina gani. Ukaona mtoto wewe mmehifadhishwa Qur'ani lakini bado apenda nyimbo, usilaumu, usitafute. Tatizo lilikuwa kwa mama wakati mtoto alipokuwa tumboni. Leo amepelekewa mwalimu, tumpelekee akahifadhi Qur'ani, lakini kumbe ashahifadhishwa nyimbo na mamake, ashahifadhishwa miziki na mamake. Ndio ukaona mtoto badala yeye kuwa ana Qur'ani kitwani kwake, ana anashid kasida nzuri nzuri, maneno mazuri mazuri, lakini haridhiki mpaka kwenye nyimbo, hapumbai mpaka aimbe, kwa sababu mama alikimsikilizisha sana nyimbo. Hapumbai mpaka masinema, mama alikimsikilizisha sana mambo ya sinema. Kwa hiyo tahadhari wewe mama, ujue nafasi kubwa ya kuweza huyu mtoto kumpa direction ya maisha yake yaanza akiwa ndani ya tumbo lako wewe. Kwa hiyo angalia wewe mama, ni kitu gani huyu mtoto utaweza kumpa kuanzia udogoni ili kisije kukusumbua akiwa ukubwani. Wapenda kumsikilizisha kitu gani? Wapenda na hivyo hivyo ikiwa ni mtu wa kukaa sana na waraibu, yule mtoto yuathirika kuanzia tumboni, kuanzia tumboni yuathirika. Kwa hiyo ni uzuri yule mtoto, ndio ikatakiwa yule mtoto kitu cha kwanza asikie ni maneno ya Allah, yani adhani, Allahu akbar, Allahu akbar, kwa sababu imethibiti kama tulivyoelezea, mtoto anasikia kuanzia akiwa tumboni kwa mamake, na anasikia vizuri. Pengine hawezi kuelewa hichi ni kitu gani, lakini anachokisikia, na wakati ule akisikia mara nyingi yuwashika. Kwa hiyo mtoto mdogo Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kuweza kusajili, kurekodi zile sauti anazosikia wakati akiwa tumboni mwa mamake. Insha Allah Taala, usiwe mbali na TV yako, tuje tukuelezee hali ya mtoto hapo kwenye tumbo la mamake, na vipi nguvu yake ya kusikia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min.